لله نحمده ونستعينه لأنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ahbabi ya sada, wapenzi watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma huu, naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awali ya yote, napenda kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana katika kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwani hakika wenye kupata mafanikio ya kweli hapa duniani na maisha ya milele kesho akhira ni wale walioshikamana na kumcha Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna minal muttaqina imama. Ahbabi ya sada, khutbatuna al-yawm tatakhassasu an adabi at-tariq. Wapenzi watukufu wa Islam, hotuba yetu ya leo itazungumzia kuhusu adabu za barabarani au adabu za njiani. Uislamu ni dini iliyokamilika na ina maslahi mapana sana kwa wafuasi wake. Ndio utakuta kwamba inna min ni'amillahi alaina al'azimati fi hadhihi shari'ati al-gharra, hakika miongoni mwa neema za Allah kwetu sisi, neema zilizokuwa tukufu zinatokana na sheria ya Uislamu, sheria zilizokuwa hazina chenga chenga ndani yake, sheria ambazo zikishikwa kisawasawa zina maslahi makubwa na wafuasi wake. Wa dini alhanif almubarak, na sheria ambazo zilizopo katika hii dini takatifu iliyobarikiwa na Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa neema hizo ni anjaala Allahu hadha dina muhaqiqan limasalihi alibadi, ni kile kitendo cha Mwenyezi Mungu kuijalia hii dini kuwa ni yenye kuthibitisha na kuhakikisha maslahi ya waja, yani maslahi ya wafuasi wa dini hii. Yani Mwenyezi Mungu miongoni mwa neema nyingi alizotujalia ni kuijalia au kuifanya hii dini yenyewe dini inachunga maslahi ya wafuasi wake, tena hafidhan lihuquqihim, inachunga na kuhifadhi haki zao. Dini ya Uislamu, hata kama utaona kuna kipengele kinakataa akili yako, kinakataana nacho, lakini tambua vile ilivyowekwa sheria inachunga na kuhifadhi haki zako wewe, lakini pia inachunga maslahi yako. Hilo tutambue kwamba hiyo ni neema miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo, falmuslimu fi kanafi hadha dini, Muislamu aliyekuwa katika malezi ya hii dini takatifu, yas'adu bihayatihi wa yahnau biaishihi, anatengenekewa kwa uhai wake, lakini pia analiwazika, anatuama, mambo yanakuwa mazuri kupitia yale maisha yake endapo ataishika dini kisawasawa. Lakini yote hayo hayawezi kupatikana kihakika ila kuna sharti.
Idha haqqaqa wa haqqaqa ikhwanuhu almuslimuna ta'alima alislam, watakapoyathibitisha, yani Muislamu yeye kama yeye na ndugu zake Waislamu wakayahakikisha na kuyathibitisha yale mafunzo ya Uislamu, kwa maana wakayakubali na wakayashika kisawasawa, ndio yatapatikana maslahi katika maisha yake. Kutapatikaniwa kujiliwaza, kujipongeza, yani kuwa hana tatizo katika maisha yake akiyashika mafunzo ya Uislamu kisawasawa, wa tawjihatihi almubaraka, na yale maelekezo yake Uislamu yaliyobarikiwa. Yani Muislamu yoyote akiyakamata maelekezo na mafunzo ya Uislamu ataishi vizuri sana. Huu mmomonyoko unaopatikana ni kwa sababu watu wanaacha taalima al-Islam, mafunzo ya Uislamu wanaachana nayo. Sasa bakora inatembea. Fadinuna dinu hifdhil huquq, tutambue dini yetu ya Kiislamu ni dini ya kuhifadhi na kuchunga haki, wa muraati almasalihi, na ni dini ya kuchunga maslahi ya wafuasi wake. Hayo mimma yuhaqiqu lilibadi fi dhilli tawjihatihi arrahata wassaada. Kwa maana Muislamu akichunga, yani akachunga ile mipaka ya dini kwa yale mafunzo aliyoyapata na yale maelekezo aliyoyapata, hilo ni katika jambo ambalo linawathibitishia na kuwahakikishia waja ambao ni wafuasi wa Uislamu, linawathibitishia raha na kufanikiwa katika hii dunia. Sasa nakupa kaida moja miongoni mwa kaida za Uislamu ambazo Waislamu wanataka waifate. Kaida hiyo ni kaidatun adhima, inaambatana na haki muhimu kubwa pamoja na adabu njema, nayo haqu tariq, haki za barabarani. Na tunaposema haqu tariq hatumaanishi kwamba katikati ya barabara pale. Tutaelewana tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasimulia hadithi kutoka kwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume alisema, iyyakum waljulusa fi turqati, jiepusheni na kukaa mabarabarani, majiani. Lieleweke vizuri, sio kukaa katikati ya barabara. Hii ni majazi mursal min dhikri lkulli wa iradati ljuz'i, yani ametaja barabara nzima, lakini kuna vijiwe huwa watu wanakaa pembezoni mwa barabara au zile njia. Sasa Mtume alikataza jambo hili, iyyakum waljulusa fi turqati, jitahadharisheni na kukaa katika vijiwe vya barabarani. Mule pembezoni mule kuna watu wanaweka vijiwe vyao, vingine vya alkasusi, vingine vya nini, kunakuwa na vijiwe, almuradi vijiwe. Nikisema hivyo naeleweka. Sasa masahaba wakashangaa, kwa sababu ni jambo ambalo walikuta lizoea, wanakaa kwenye vijiwe vyao wanapiga stori. Qalu ya Rasulullah, wakasema kumuuliza, e mjumbe wa Allah, ma lana buddu min majalisina, hatuna budi sisi, yani ni lazima tukae tu, kwa sababu hivyo ni vijiwe vyetu, yani sehemu zetu za kukaa sisi, na tahadathu fiha, tunapiga stori, tunazungumza. Sasa unatuambia tujiepushe kukaa, tusikae, na kwaje? Qala Rasulullah, Mtume akamwambia hivi, fa idha abaitum illa almajlisa fa'atu tariqa haqqahu, mkikataa kuacha hivyo vijiwe vya barabarani, isipokuwa nyinyi mkang'ang'ania kukaa tu, basi fa'atu tariqa haqqahu, zipeni njia haki zake. Kaeni, lakini mtoe haki za njia, kwa maana wale wanaopita kuna haki mbalimbali kama tutakavyoona atakavyotuainishia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qalu, masahaba wakauliza, wama haquhu, na ni zipi hizo haki za njiani ya Rasulullah?
Qala, Mtume akasema, ya kwanza ghadhul basar, kufunika macho, hilo la kwanza. La pili, wakaful adha, kujizuia na kero au kuondosha maudhi, udhia katika njia. Tatu, waraddu salami, kurejesha salamu. Nne, wal amru bil ma'rufi, kuamrisha mema. Tano, wanahyu anil munkari, kukataza maovu. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, kwa maana akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hizi haki kila moja tukisema tuichambue ni muhadhara wake unaojitosheleza, lakini tuiangalie kwa ufupi. Mtume alipoambia atu tariqa haqqahu, ipeni njia haki yake. Hadhihi qa'idatun matina, hii ni kanuni madhubuti sana. Wa aslun adhimun fi hadha albabi, na ni msingi mkubwa katika mlango huu wa kuipa njia haki yake. Lakini lau haqqaqa riayatahu kullu man sara fi tariqi, laiti kama atahakikisha kule kuichunga haki ya njia kila anayepita katika hiyo njia, ndio anaweza akatambua kwamba hii ni kaida moja muhimu sana na ni msingi muhimu sana mkubwa. Lakini si hivyo tu, kama atatambua la saluhati ahwalul muslimin, pia hali za Waislamu zingekaa vizuri. Wala salimu min kathiri min al-akhtari wal madari, na wangesalimika wengi kutokana na hatari mbalimbali na madhara mbalimbali. Kuichunga njia haki yake ni jambo adhimu sana. Wote wana ni jambo la kawaida, lakini limezungumzwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuangalie pale aliposema, walipomuuliza ma haqu tariqi, haki ya njia ni ipi? Alisema mengi, ghadhul basar, kufunika macho. Yaani kufunika macho sio unakaa barabarani umefumba macho, yaani kuyazuia macho yasiangalie ya haramu, ndio kufumba macho. Wakaful adha, na kujizuia na kero, usije ukakaa katika vijiwe alafu unakera watu. Lakini kwa maana nyingine hata kuondosha udhia barabarani, ukaona mti una mwiba, mawe yanawasumbua watu, ukatoa, utakuwa umetekeleza haki ya njia. Waraddu salami, na kurudisha salamu. Unaweza ukasalimiwa salamu alaikum warahmatullah, sio unakausha. Rudisha salamu, utakuwa umetekeleza haki ya njia. Ukikausha umevunja haki ya njia. Wal amru bil ma'rufi, na kuamrisha mema. Ukiwaona watu barabarani katika kijiwe ulichokaa wanafanya maovu, hebu waamrishe yaliyokuwa mema, waachane na hayo maovu. Lakini leo watajuana wenyewe bwana. Yaani hata ule muda wa kuswali umefika, umesikia adhana, unachomoka peke yako kama mwizi. Hata kumwambia mtu adhana hiyo, tuwe tukaswali, hakuna. Kila mtu na lake bwana, kwani tunazikwa kaburi moja? Hapana. Uislamu ni dini ya huruma, kwa hiyo tuhurumiane. Ule kumwamrisha mema yule umemhurumia, na hiyo ndio huruma ya hakika. Sio unamsubiri kafa unaenda kumlia pilau, sio? Unanielewa vizuri? Lakini kumwamrisha mema akiwa hai umemhurumia huyo na umemsaidia, na pia kukataza maovu. Aliyesema haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ziko hadithi nyingi alipoulizwa alikuwa anataja wakati mwingine moja moja mbili, nitazieleza kwa mukhtasari. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam wa husnul kalami, uzuri wa maneno, yani kuwa na maneno mazuri katika vile vijiwe mnavyokaa, kuwe na maneno mazuri, mzungumze yaliyokuwa mazuri, sio mzungumze ya ovyo ovyo, kutukanana, kusema watu, kusengenya, marufuku. Mtakuwa mjatekeleza haki ya hivyo vijiwe na haki ya barabara. Lakini mahala pengine alisema Mtume wa irshadu sabili, kuwaongoza watu njia. Pengine mtu akachanganyikiwa, haelewi, akataka msaada, basi muelekeze, sio kwanza hata salamu hauna, nenda zako.
Kashachanganyikiwa huyo, hebu muelekeze tu, ndio kashakosea. Watashmitu latisi idha hamida, na kumwombea Mungu ampe rehema pindi atakapopiga chafya. Yaani ukikaa na mwenzako katika hivyo vijiwe, kapiga chafya mtu akasema alhamdulillah, muombee Mungu yarhamukallah, na yeye akikusikia akwambie yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Sio mwenzako anapiga chafya, umemsikia akasema alhamdulillah, wewe umekausha, hujatekeleza haki ya kijiwe wewe. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi nyingine, watughithu almalhufa, na muwasaidie wenye kuzongwa na matatizo. Mtu ana haja, mko naye katika kijiwe au anapita hata njia akawa na haja, basi msaidieni, mtakuwa mmetekeleza haki ya njia. Si hivyo tu, akaendelea watahdu dhalla, na muongoze mtu aliyepotea. Inawezekana mtu kapotea, haelewi anapokwenda, njia zimemchanganya, msimwache anahangaika, mwelekezeni, mtakuwa umetekeleza haki ya vijiwe. Lakini si hivyo, akasema katika hadithi nyingine, uhdu sabila wa ainu lmadhluma, waongozeni watu njia na muwasaidie wenye kudhulumiwa. Unaweza ukakaa kwenye kijiwe ukaona mtu anadhulumiwa haki yake, usiyosema atapambana na hali yake, msaidie, utakuwa umetekeleza haki ya kijiwe hiko. Lakini si hivyo tu, katika hadithi nyingine Mtume alisema wa ainu ala alhamula, wasaidieni watu mizigo. Umemkuta mtu pengine anataka kujitwisha zigo lake hawezi, msaidie twishe. Sio unamwacha anahangaika, utakuwa hujatekeleza haki ya kijiwe. Lakini katika hadithi ya mwisho, na hii inakamilisha idadi ya haki za njia, alisema Mtume alipoulizwa nini haki ya njia, dhikrullah kathira, kumtaja Mwenyezi Mungu katika hivyo vijiwe kwa sana. Sasa leo hebu tuangalie haya na vijiwe vyetu tunavyokaa, tunamtaja Mungu au tunamtaja shetani? Yaani watu wako kwenye kijiwe wanazungumzia mnyama tu na mwananchi, yaani mpaka wanaondoka, mnyama na mwananchi, mnyama kapigwa mara sita, hivyo tu. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akisema, waambie waumini wanaume, yaghuddu min absarihim, wafunike macho yao, kwa maana waziwie macho yao kutazama vya haramu. Kalbi sahibiha fatka sihami bila qausin wala watar. Mitazamo mingapi inashambulia katika moyo wa yule mwenye kutazama? Ushambuliaji wa mshale. Tofauti ya ushambuliaji wa mshale na ushambuliaji wa kutazama, ushambuliaji wa kutazama unashambulia pasi na upinde wala watar. Watari ni kile kinachofungwa kati ya ncha na ncha ya ule upinde, alafu kinavutwa, ndo watari. Kule kwenye upinde unashambulia ule mshale kwa ule upinde na watari, huku hakuna upinde wala watari, kutazama tu tayari wala. Ilallahi bidhunubikum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.